Katika kanisa hilo wakati wa ziara yake Mlimani. Wakizungumza katika mji wa Nyeri, wahubiri hao wamependekeza kanuni ambazo Rais William Ruto atafuata ikiwemo kutopiga siasa kanisani na kutotangaza sadaka atakayoitoa. Aidha, wahubiri hao wamesisitiza kuwa Ruto ni Mkenya ambaye pia ana haki ya kuabudu katika kanisa atakayoichagua.
Wakiwa wameenda kanisani, waende waabudu Mungu kama Mungu. Mtu asiende kwa kanisani ili aonekane. Na pia jambo lingine ningetaka kusema ni kwamba Biblia inasema wakati unapeana, mkono huu unapeana, huu mwingine usijue. Kwa hivyo ikiwa ni watu wetu, because wanasiasa ni watu wetu, of course, ni watu wetu, lakini hata wao wakienda kwa kanisa, mimi ningeomba kile wametoa wao wajue na Mungu ajue, kwa sababu Mungu huona katika siri. Na
Tunapenda rais wetu na tunapenda viongozi wetu, ni washirika wetu, hatuwezi kuwatupa nje. Inasema hivi, ni vizuri tuweke mpaka, we draw a line of demarcation to know where the position of the church is and the position of the laity. Watu.